E bwana, mambo vipi wadau wa Manchester United? Karibu hapa United TZA. E bwana, hapo uko na mchambuzi wako Director Mafelingz, mdau mkubwa sana wa Manchester United. E bwana, mimi nataka kureact bwana, kureact yani kwa matokeo ya kusikitisha ya kuzingua yaliyotokea ambayo tumefungwa nyumbani na hawa watoto Brighton. Yani haya matokeo bwana, kiukweli yani amezingua kinoma. Yani unajua Manchester saizi imekuwa kama ni ile timu ambayo unaweza ukapredict au ukawa mganga wa kusema bwana kinachotokea mbeleni. Tumefanya vizuri we. Mechi ya Southampton iliyotoka, yani ile tumepona mwishoni mwishoni, tulikuwa tufungwe ile. Na kama umeangalia vizuri utakuja kugundua kwamba tulikuwa tufungwe na Southampton walikuwa wanastahili kushinda. Ila mechi ya leo ya Brighton hivyo hivyo, yani wachezaji wetu sio na matatizo gani? Yani pale inahitajika jembe moja hivi, yani jembe moja la hatari sana ambayo kuna baadhi ya wachezaji hawafai. Yani ukianza kipa huyo Onana, yani Onana ndo katufungisha ile goli la pili. Yani kwanza alikuwa anataka kutufungisha mwanzoni kabisa. Ana mtindo, unajua ukija kukumbuka De Gea alikuwa anaushika mpira, yani alikuwa akiudaka anaushika mpira, yani unakuwa utoki mpira, utoki mikononi mwake. Lakini huyo Onana ana mtindo mmoja wa kupanchi sana. Na mechi ya leo ya na Brighton utakuwa unagundua kwamba Onana hata ule mpira wa kwanza ilikuwa bado kidogo Welbeck. Tena kama yani ampe mpira Welbeck afunge yani. Kwa sababu kapanchi kwa mgonga Welbeck ukatoka nje. Na watoto wakawa wanakuja. Sasa tukafungwa goli la kwanza. Kufungwa goli la kwanza lile pale lile, ikaja sasa kuna muda tuna press high, yani tuna press high, ikawa kidogo mpira umebadilika fulani, kanaona kabisa Amorim kuna kitu hapa anakuja kufanya mambo fulani, kwa sababu watoto kuna muda tukawa tunapa pressure fulani hivi kubwa, na walifika tunapa pressure kubwa walikuwa wachomoki kiukweli, walikuwa wamechanganyikiwa kwa sababu mara yani walivyoanza wakapiga goli la kwanza, alafu tukawa kama hatujapoa, tukawa tunapata pressure kubwa, ndio mpaka tukaja kupata ile penalty. Yani hata kuongea yenyewe na shinda, yani tukaja kupata ile penalty kwa sababu ile pressure. Alafu tulivyotoka hapo, nafikiri tulikuwa tumeenda likizo, yani tukapoa, yani natamani hata kutukana, sijui YouTube wanaruhusu kutukana. Tukapoa, yani tumepoa, yani tukaani kama yani kama hatutaki vile, yani ile, yani kama hatutaki, yani pale watu wakawa wanakuja tu wanakuja tu wanakuja tu. Alafu kuna kitu ambacho mwenyewe nimegundua kama mechi ya leo, wale watoto wakawa wanajua kabisa hawa Manchester hawa sio wa kukaa na mpira, wakawa wanapiga touch pa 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 pa, na wakawa wanatuweza, unajua zile touch zile wakawa wanatuweza, wanapiga touch mbili tatu, alafu wanapiga counter counter kwa ule Matoma, yule mtoto Matoma yule, mimi na mind kinoma. Walikuwa wakipiga counter, alafu walikuwa wanamjua, walikuwa wakipiga touch yani ile pa pa pa, alafu kapiga counter kwa ule mtoto yule, anajikuta speed anampita nani, anampita nani huyu Mazraoui, kwa sababu Mazraoui anakuwa kama mpanda juu hivi, alafu akawa anajua kabisa sisi tuna mabeki watatu na mabeki watatu waliobakiza nyuma, De Ligt, Maguire na nani na yule mtoto nani yule Yoro, tuliobakiza nyuma walikuwa hana speed, wakajua kabisa hawa ni tashi pa pa pa, afu counter faster, alafu ile counter faster wanashindwa speed wale mabeki watatu. Unajua Maguire ni beki mzuri, De Ligt ni beki mzuri, na hiyo Yoro naye ni mtoto mdogo, lakini wale speed kidogo sio, hawako fast. Yaani hawako fast kiasi kwamba leo wameonyesha kabisa kuna baadhi ya mawinga au kuna baadhi ya wachezaji wa timu nyingine ukicheza tunafungwa kiukweli. Lakini unajua mwisho wa siku kama mdao, yani unaona kabisa pale kwa Manchester tuliokuwa nayo kiukweli kwa Manchester tuliokuwa nayo, yani lazima niwe nisiwe shabiki maandazi, niwe shabiki wa kweli. Kwa Manchester tuliokuwa nayo sasa hivi, tuombee tufike muda wa kiangazi, summer transfer. Mimi na uhakika kabisa summer transfer Amorim ataleta wachezaji wake ambao wanaweza kucheza kwenye system yake, kwa sababu hawa wachezaji kumbuka, hawa ni wachezaji wale wale ambao wamemzingua Erik ten Hag, ambao wamemzingua Solskjaer. Ni baadhi ya waliongezeka wadogo, lakini ndio wale wale, kiasi kwamba mpaka sasa hizi kama wanataka kweli kumfanya Amorim afanye vizuri, inabidi wamback up. Yani mimi naongelea maowner.
Inabidi wambackup Amorim, wampe wachezaji anaowataka yeye. Na nadhani ndo maana hata ili dirisha la Januari hili kama Amorim hajachangamka nalo. Unajua kila kitu ukiwa umekipima unaona kama Amorim hajachangamka nalo, kwa sababu anaona kabisa wachezaji anaotaka mimi hawapo. Kiasi kwamba ukiangalia timu wenzetu, yani mimi naongelea Man City. Man City mpaka sasa hizi wamefanya transfer kama 6. Jinsi nilivyokuwa nimesikia tetesi zao, transfer kama 6 Januari hii. Lakini Amorim kila akiongea, akiulizwa kuhusu transfer kwenye hili ni press conference, anasema kwamba wachezaji hawa hawa inabidi nifanye nao kazi hawa, sijui kama kuna wachezaji watakuja wapi hivi na hivi. Kidesign naona kabisa ile dirisha hakuna wachezaji ninaowataka. Wataniforce niwe na wachezaji afu mwisho wa siku matatizo yale yale. Kwa hiyo anasubiri dirisha la kiangazi ambao anajua pale, sababu dirisha ni kubwa. Na nishaongelea kuhusu dirisha la Januari na changamoto zake. Kama unataka kujua kuhusu dirisha la Januari na changamoto zake, angalia kwenye United TZA, kuna video ambayo nimeongelea. Kwa hiyo dirisha la kiangazi ni kubwa, nadhani lile ndo atafanya Amorim aje na wachezaji wake, kwa sababu kiukweli kuna wachezaji inabidi waondoke Manchester. Hata yule Garnacho, yani leo nimeona kabisa ana struggle. Yani kiukweli leo Garnacho nimeona ana struggle. Sio Garnacho yule ambaye alikuwa anacheza msimu uliopita. Yani leo kuna vitu nadhani Amorim kuna vitu kavionyesha pale Manchester au kaviintroduce ambavyo imewa expose au imewaonyesha kuna baadhi ya wachezaji kucheza hawawezi. Kwa sababu kuna baadhi ya maswali anauliza mbona wachezaji hawa walifanya vizuri msimu uliopita, lakini anasema uchezaji ndo ule ule, mchezaji ni mchezaji. Kwa sababu watu wanaanza kusema oh, system ya Amorim labda sio nzuri. Issue sio system, issue ni wachezaji. Yani issue ni wachezaji. Yani pale kwa Amorim wachezaji wachache sana ambao hata hao nimewataja ambao kiukweli wanahitaji kuwepo pale, lakini wengine wote ni fagio, wakina Antony, wakina nini. Wewe ukiangalia leo Zeka zikaanza na hajafanya vibaya, kwa sababu mwisho wa siku kama nilivyosema hakuna huduma na hajafanya vibaya. Forward anayekuja kupishwa na Zeka Højlund kaingia mule ndani kama yupo. Mchezaji mwingine alikuwa kwenye benchi Antony ameingia mule ndani sababu kama yupo. Mchezaji mwingine Garnacho anakimbia kimbia tu, aeleweke anachokifanya, anafanya kitu gani, upuzi mtupu. Mchezaji mwingine ambaye ameingia yule dogo Kalia kaingia kama substitution. Kidogo alikuwa analeta mwamko, lakini kaingia kutokana na Mainoo. Mainoo amefanyaje? Mainoo alikuwa hata eleweke anachokifanya leo. Ugarte mwisho wa siku akaanza kucheza rafu tu. Yaani akaona bwana mimi wacha ni wakate tu. Mwisho wa siku kocha akaona kabisa huyu ananipa kadi nyekundu huyu. Akamtoa. Kwa hiyo mwisho wa siku yani kiukweli kama ni mdau mkubwa wa Manchester inabidi ujue pale tunachohitaji ni dirisha kubwa la kiangazi ambalo litaleta wachezaji ambao Amorim anamtaka, kwa sababu mpaka leo hii tatizo ni wachezaji, na kama Manchester inachohitaji tusishuke tu daraja, mimi nakwambia hatufiki popote katika msimu huu, ila tukikomaa tupate mechi mbili tatu tukae ile sehemu kwamba okay tuna uhakika wa kunini, kwa sababu mimi najua uhakika upo, lakini tunavyoendaenda huwezi jua, lakini mpaka saizi naona kama uhakika upo upo, lakini maisha najua yanaweza kubadilika. Anyway, nisiongee sana maana sije nikatukana tu hapa leo bure. Mchambuzi wako hapa Director Mafelingz. Peace.